Alafu akawaonyesha makovu yake mwilini. Wale watu wakafurahi, wakashangaa. Na akaendelea kuwaambia, amani iwe kwenu, kama nilivyotumwa mimi na mimi nawatuma. Wakaendelea kusikiliza maneno yake. Akawavuvia Roho Mtakatifu, akasema wapeni jukumu la kupambana na dhambi, kuondoa dhambi. Alitoa jukumu hilo, na wapeni jukumu la kupambana na dhambi. Tunaweza kufupisha tukio lile la Bwana wetu Yesu Kristo kuwatokea wanafunzi wake, kile kipindi ambacho walikuwa wamegubikwa na hofu na mashaka na mkato wa tamaa, kwa sababu Bwana wao ameuawa. Kipindi kile alipowatokea, mambo manne yalijitokeza. Kwanza, aliwaondolea hofu. Amani iwe kwenu, wakafurahi, akawaondolea hofu. Akawaondolea hofu. Hilo lilikuwa wazi wazi kwa wale waamini waliomwamini kwanza. Cha pili, akawaondolea mashaka. Kuna wengine huwa hawana hofu ila wana mashaka. Kuna wengine hawana hofu. Kuna mtu mwingine hawezi kupiga, usifikie amekuogopa, bado tu ana mashaka kwamba hili shavu limekaa vizuri, nitalipata kweli? Kwa hiyo anasubiri likae vizuri ndio akupige. Huyu ana mashaka mashaka tu, sio kwamba ana hofu. Kwa hiyo aliwaondolea hofu, pia akawaondolea mashaka. Tatu, akawapa kazi ya kushughulikia dhambi. Akazungumza tumaini lililopo la kushinda dhambi. Ndio maana aliwavuvia Roho Mtakatifu akasema, mkaondoe dhambi, mkapambane na dhambi, uovu na ubaya. Na jambo la nne, aliwatuma. Kwa hiyo kuna mambo manne: aliwaondolea hofu, aliwaondolea mashaka, akawaelekeza kushughulika na dhambi ili kuhakikisha dhambi haitawali. Na la nne, akawatuma. Haya manne yalijitokeza Bwana Yesu alipowatokea wanafunzi wake siku ile. Niulize swali, je, kwetu sisi hayo ndio matunda ya Roho siku ile ya Pentekoste ambayo tumesoma leo injili hii? Kuondoa hofu, kuondoa mashaka, kuondoa dhambi na kutuma. Je, kwetu sisi tunahitaji matunda haya ya Roho Mtakatifu? Tuna hofu? Tuna hofu mioyoni mwetu? Hatuna. Tuna hofu kwenye familia zetu? Aliyesema hapana mara ya kwanza alisimama, mara ya pili amesema hapana akiwa ameketi. Hii nayo ina maana yake. Tuna hofu kwenye mitaa yetu? Tuna hofu kwenye nchi yetu? Mnajibu wenyewe. Majibu yote mmepata, wengine hapana, wengine ndio. Kumbe kama kuna wachache wamesema ndio, tunda hili tunalihitaji. Tunamhitaji Yesu tena aseme amani kwenu, atuondolee hofu. Vile vile tunajiuliza juu ya mashaka. Tuna mashaka? Nafikiri hapo. Nafikiri hapo. Hebu chunguza chunguza. Anzia moyoni mwako, nenda mpaka kazini kwako, mpaka pale ulipochagua kwamba uje uzikwe, utakuta kuna mashaka. Wengine hamjachagua uzikwe wapi? Tembelea tembelea, sema inawezekana hapa. Mashaka yapo. Kwa hali hiyo tunahitaji sana kumuona Yesu akituambia, tazameni, mimi nilikufa na vidonda hivi hapa, lakini leo niko hai. Tuondoe mashaka. Tunahitaji kushughulikia mashaka sisi wanajukwaa. Aliwaambia mkashughulikie dhambi. Dhambi ipo kwetu. Unainamisha vichwa. Dhambi ipo. Ipo. Ndio maana magereza bado yamejaa watu na kesi bado zinaendelea kuwepo na zingine mpya zinaendelea kuwepo. Haiwezekani ziwepo wakati dhambi haipo duniani. Maana yake Ibilisi bado anafanya kazi na anafanikiwa fanikiwa. Hashindi lakini anafanikiwa fanikiwa. Anaokota okota watu, si ndio? Kwa hiyo dhambi ipo, inashamiri. Ipo. Hatuhitaji kukumbushana dhambi ni nini, tunaijua. Tukasome kitabu cha Kutoka sura ya 21, utaona pale Musa alipopewa na alipewa amri 10, lakini wewe ni ufupisho tu. Ukifuata utayakuta mengi ambayo ni dhambi. Hatuhitaji kufundishwa, hata mtoto mdogo hahitaji kufundishwa kwamba Hiki kitu ni kosa. Juzi juzi nilikuwa kule Butonga kule Ikuti. Nilikuwa kule Ikuti. Kulikuwa na tunafanya michezo. Wakati michezo inaendelea, basi nikawa natembea tembea kwenye mashamba mashamba, kwenye bustani za watu pale. Kuna maharage yamestawi. Lakini shamba moja kuku mmoja amevamia anakula maua yale ya maharage. Nikasikitika. Sasa nikaangalia mwenye shamba simuoni, kuku yule ameendelea tena kwa haraka, ni kama amejua saa yote hapa atafukuzwa. Sasa nimwambie nani amfukuze? Basi nikaamua kufanya shh. Kuku alikimbia mbio za ajabu. Nikasema kuku naye anajua dhambi huyu. Anajua hapa ninakosa. Mahali ambapo hakuwa na maharage kuku tunapishana nao tu, anakuja paka miguuni. Yule nilipofanya tu shh, mbio kwenye mikahawa moja kwa moja mbio, nikajua anajua hapa ninafanya kosa. Kwa hiyo dhambi ipo, wewe mwanadamu ukikataa kwamba haipo, hata kuku anajua kwamba kuna dhambi.